Kwa hiyo ukiangalia hivi karibuni, ugonjwa huu unaoitwa rheumatoid arthritis umekuwa ukiongezeka sana. Hiyo ni hii, sio tu juu ya maumivu ya pamoja. Hiki ndicho tunachorejelea kimatibabu kama ugonjwa wa kingamwili. Hiyo ina maana ndani ya miili yetu wenyewe, seli fulani maalum huunda katika mkondo wetu wa damu ambazo hushambulia kikamilifu misuli na viungo, na viungo hivi muhimu baadaye huathirika. Hiyo ndiyo kweli. Ikiwa utaiangalia, hii ni ya kawaida sana kwa wanawake. Hasa hatari ni kubwa zaidi kwa watu wa umri wa kati, yaani kuanzia miaka 30 hadi 50. Lakini bado wanaume na vijana, yaani wale walio juu ya miaka 15, wanaweza pia kuupata. Jambo muhimu hapa ni kwamba tukigundua mapema na kuanza matibabu, athari zitakuwa ndogo na inaweza kutibiwa kwa urahisi zaidi. Ikiwa utambuzi utachelewa sana, kuna uwezekano mkubwa kwamba tutalazimika kutumia dawa maisha yote. Pia jambo hili kwa bahati mbaya linaongeza uwezekano wa kupata ulemavu mkubwa wa viungo na maumivu ya viungo yanayodumu kwa muda mrefu zaidi. Sasa basi, tunawezaje kugundua hili kwa ufanisi? Na likitokea, tunawezaje kulitibu ipasavyo? Hicho ndicho hasa tutakachojifunza kwenye video hii fupi na yenye taarifa muhimu. Habari, mimi ni Daktari Soma Sundar, bingwa mashuhuri wa mifupa ya mgongo na afya. Kwa hiyo kwanza, hebu tuone hasa hili ni nini. Tunaliita hili ugonjwa wa baridi yabisi, rheumatoid arthritis. Hapa mfumo wetu wa kinga ambao ni ulinzi wa mwili unakuwa na shughuli kupita kiasi na kuanza kushambulia sehemu za mwili wetu wenyewe, hasa utando wa synovium uliopo kwenye kiungo. Shambulio hili husababisha uvimbe na uharibifu. Kwa sababu hii, utapata maumivu zaidi ya viungo. Huu ni ugonjwa unaosonga hatua kwa hatua. Kwa hiyo ulemavu huu, yaani muundo wa kiungo chenyewe, unaweza kubadilika kadri ugonjwa unavyoendelea. Ukweli wa kuvutia ni kwamba mara nyingi tunalinganisha hii na osteoarthritis, lakini kwa kweli kuna tofauti nyingi kati ya hizo mbili. Hebu nieleze, ikiwa unatazama kwa nini hii imekuwa ikiongezeka kwa kiasi kikubwa hivi karibuni, sababu kuu ni wazi: fetma na maisha ya kimya. Kwa sababu viwango vya shughuli zetu ni vya chini kabisa, hii husababisha kuvimba kwa muda mrefu ndani ya mwili wetu, na hiyo ndiyo sababu kuu ya hii. Hakika ipo. Hii pia ni sababu kuu kwa nini kila kitu kinazidi kuwa mbaya. Jambo la pili muhimu kuhusu mtindo wa maisha bila shaka ni uvutaji sigara. Kwa hiyo, utafiti wa sasa unasema kwamba watu wanaovuta sigara kwa ugonjwa wa rheumatoid arthritis ni asilimia 140. Ndivyo wanavyosema. Jambo linalofuata muhimu ni suala la mazingira. Yaani, hivi karibuni uchafuzi wa mazingira umeongezeka sana na sisi sote tuko mwitikio wa kinga ya mwili umeongezeka sana na unachochewa. Ifuatayo, jambo la kawaida ambalo kila mtu anakumbana nalo katika kipindi hiki ni msongo wa mawazo wa muda mrefu. Kwa sababu ya msongo wa mawazo wa muda mrefu, mfumo wetu wa kinga ya mwili unaathirika na kuwa na shughuli nyingi kupita kiasi. Hii imepelekea kugeuka kuwa ugonjwa wa kinga ya mwili kujishambulia yenyewe. Sasa hebu tuangalie dalili hizi ni zipi. Kwanza, utaanza kugundua maumivu ya viungo hasa kwenye magoti, viwiko na vidole. Aina hizi za viungo zitakuwa na maumivu makali hasa ukakasi na utahisi kama haviendi vizuri. Jambo kuu la kuzingatia ni kwamba hasa asubuhi mara tu baada ya kuamka, ukakasi huu unaweza kudumu kwa dakika 30, wakati mwingine hadi saa nzima. Jambo la pili muhimu ni kwamba maumivu ya viungo mara nyingi huwa sawa pande zote mbili. Hii inamaanisha badala ya kuwa na maumivu kwenye goti la kulia pekee, utayahisi kwenye magoti yote mawili au mabega yote mawili au mikono yote miwili itakuwa na maumivu haya. Mbali na maumivu ya viungo, hii inaweza uchovu. Mara nyingi unaweza kupata homa pia. Tatizo hili linaweza hata kuathiri moyo na mapafu yetu, hasa katika hatua za juu. Sasa tunapozungumzia maumivu ya viungo, ni tofauti gani kati ya hii na aina nyingine za maumivu ya viungo au arthritis? Pointi zifuatazo zitakuwa na manufaa kwako. Kwanza, ugonjwa wa yabisi unaotokana na kuzeeka au uchakavu, ukiangalia hilo, mara nyingi huathiri watu ambao ni wazee, hasa wale walio juu ya umri wa miaka 50 au 60. Ukiangalia aina hii ya yabisi inaweza kuanza hata kabla ya umri wa miaka 50. Pili, kwa aina hii ya yabisi, maumivu yanaongezeka kadri unavyotembea. Ukichukua pumziko, maumivu yatapungua kidogo. Lakini kwa aina inayotokana na uvimbe, maumivu huwa makali zaidi asubuhi unapoamka. Unapoanza kusogea na kutembea kwa muda, maumivu huwa yanapungua.
Sasa ni muhimu sana kujua kama una aina hii ya yabisi ya uvimbe au la. Kadri tunavyogundua mapema, ndivyo ilivyo bora zaidi. Tukigundua mapema na kuanza matibabu mara moja, tunaweza kupunguza athari kwenye shughuli za viungo. Wakati mwingine tunaweza hata kurejesha uharibifu wa viungo. Kwa njia hii, tunaweza kuzuia kwa kiasi kikubwa matatizo ya muda mrefu na ulemavu. Kwa kugundua mapema, tunaweza sio tu kupunguza athari kwenye viungo, bali pia kupunguza kwa kiasi kikubwa madhara kwenye moyo, mapafu, macho na viungo vingine. Hivyo basi, kuitambua sasa ni rahisi sana, hasa kupitia vipimo vichache vya damu. Kwa mfano, kuna kipimo cha damu kinachoitwa RF na kingine kinaitwa anti-TSP. Lakini jambo muhimu la kuzingatia ni kwamba kwa watu wengi, hata kama vipimo hivi vya damu vitatoka hasi, bado kuna uwezekano wa kuwa na hali hii. Kundi hili maalum la watu ndilo tunaloita seronegative. Hii inaweza kuwa kesi kwa takriban watu 15 kati ya 100. Mbali na vipimo vya kina vya damu, ukiangalia kwa uangalifu RICE au uchunguzi wa ultrasound, unaweza kutambua kwa urahisi na kwa uwazi ikiwa kuna uwezekano mkubwa wa uharibifu wa viungo. Jambo jingine muhimu sana ni kwamba ikiwa dalili zitatokea na tukagundua ugonjwa huu kwa usahihi ndani ya miezi 3 muhimu na kuanza matibabu mara moja, tunaweza kupunguza kwa urahisi zaidi ya 60% ya maendeleo ya ugonjwa huu unaodhoofisha. Pili, kwa kufanya mabadiliko fulani ya mtindo wa maisha na lishe, tunaweza kudhibiti tatizo hili kwa kiasi fulani. Kwa kiasi kikubwa, tunapendekeza lishe ya kupunguza uvimbe mwilini. Hii inamaanisha kujumuisha samaki wenye mafuta yenye afya kama salmoni, unga wa manjano na mboga nyingi za majani mabichi kwenye lishe yako. Hii ni yenye manufaa sana. Jaribu pia kupunguza vyakula vyenye sukari nyingi. Wakati huo huo, kufanya shughuli zisizo na athari kubwa kama yoga, kuogelea na kutembea kunaweza kusaidia kuongeza ufanisi wa viungo. Hata kama inapunguza uwezekano kwa kiasi kidogo tu, kwa wale ambao tayari wana hali hii, mazoea haya yatakuwa na manufaa makubwa kwa kudumisha mtindo wao wa maisha. Hakikisha unadumisha mwendelezo. Lenga kufanya angalau dakika 30 za shughuli kila siku. Kama nilivyotaja hapo awali, udhibiti wa mafadhaiko, kutafakari, kuzingatia na mazoezi ya kupumua husaidia sana kupunguza udhaifu wa mwili, na kupitia haya unaweza kupata ahueni kwa urahisi. Sasa nitazungumza juu ya ishara kuu muhimu. Watu wengi wana hadithi nyingi za uongo. Basi hebu tujadili hekaya 13 muhimu sasa. Jambo kuu ni kwamba kila mtu anafikiria kuwa hii hufanyika kwa watu wazee sana, lakini hiyo sio kweli hata kidogo. Kama una hili, linaweza kuanza wakati wowote kati ya umri wa miaka 50 hadi 130. Pili, tunapenda kufikiri kwamba kadri hali hii inavyoendelea, hatari inaendelea kuongezeka sana, lakini ukweli ni kwamba ni kinyume kabisa. Hata haijaunganishwa moja kwa moja na umri. Hata kama utalala kitandani muda wote, hatari itaendelea kuongezeka. Lakini ukiendelea kuwa na shughuli na kuwa na afya nzuri kimwili, athari ya hili kwako itakuwa ndogo sana. Tatu, kila mtu hujiuliza kwa kawaida kama tunaweza kudhibiti haya yote kwa ufanisi kupitia lishe yetu ya kila siku. Lishe inaweza kukusaidia kudhibiti dalili zako kwa kiasi fulani, lakini zaidi ya hapo, hakika haitakuwa na athari yoyote kwenye hali yenyewe au matibabu yake. Kwa hiyo ni bora kuchagua mpango maalum wa usimamizi wa kina kwa hili. Sasa kama uko kwenye hatari kubwa, je, uko kwenye hatari au la? Hilo ndilo hasa nitakalofafanua vizuri kwa haya mambo matatu muhimu. Kwa sababu kwanza kabisa, hebu tuangalie vinasaba. Kwa kiasi kikubwa, hii mara nyingi ni ugonjwa wa kinga mwilini, hivyo kama wazazi wako au hata babu na bibi zako wamewahi kuwa na hali hii mara nyingi, basi kuna uwezekano mkubwa na wewe ukaipata. Pili, wanawake kutokana na kutokuwepo kwa uwiano wa homoni na ushawishi mkubwa wa mambo haya mbalimbali wako kwenye hatari kidogo zaidi ukilinganisha na wanaume. Tatu, na jambo muhimu sana ni mtindo wa maisha. Ikiwa kwa sasa wewe ni mnene, ikiwa shughuli zako za kimwili zimepungua sana, au ikiwa ulianza kuvuta sigara katika umri mdogo, basi hatari yako ni kubwa zaidi. Kwa hivyo hata ikiwa kuna sehemu yenye nguvu ya maumbile, hakika kuna vidokezo vya vitendo vya kuizuia. Kwa mfano, ikiwa ulianza kuvuta sigara katika umri mdogo, unapaswa kuacha kabisa sigara. Hiyo ni sababu inayohusiana moja kwa moja na yenye athari nyingi sana sana. Dumisha afya sahihi, kwa sababu mkao wetu ni sahihi, dhiki kwenye mwili wetu na viungo itapungua. Kwa hivyo hata ugonjwa huu ukitokea, athari zake pia zitakuwa kidogo.
Tatu, kama nilivyoeleza hapo awali, endelea kuwa hai. Kwa kuwa unavipa viungo vyako mazoezi mazuri, mtiririko wa damu kwenye viungo utaongezeka na kuweka viungo vyako vyenye afya na nguvu. Lishe zingine kama zile zilizo na antioxidants nyingi, kama nilivyosema hapo awali, mboga mboga na kama hizo kwenye lishe yako zinapaswa kuongezwa. Kwa hiyo kama una tabia ya kupata matatizo ya aina hii, hakikisha unafuata haya. La muhimu zaidi, fanya uchunguzi wa afya mara kwa mara, hasa kama una umri wa zaidi ya miaka 35 au 50 na hasa kwa wanawake. Kama una maumivu ya viungo vingi, kama mwili wako umeuma kwa muda mrefu, au kama unapata homa mara kwa mara, ni bora kufanya kipimo hiki na kuthibitisha. Kama nilivyosema, ukikigundua mapema ni rahisi kukidhibiti. Sasa una dalili gani? Je, umekuwa ukipata maumivu ya viungo kwa muda mrefu? Unahisi maumivu zaidi baada ya kuamka asubuhi? Hasa unapata maumivu haya wapi? Ikiwa ndivyo, wasiliana na daktari wako mara moja. Hata kama huna aina hii ya tatizo katika familia yako, kama kuna rafiki yako yeyote analo, shiriki habari hii nao na uendelee ipasavyo. Hata kama hili linaweza kuonekana la kutisha kidogo, kwa kugundua mapema na kubadilisha mtindo wa maisha, linaweza kudhibitiwa vizuri na kwa urahisi. Nimewaona wagonjwa wengi ambao kwa kuzingatia mtindo wa maisha wenye afya na kubaki na shughuli, wameweza kuishi maisha yenye afya na kuwa na nguvu kwa muda mrefu licha ya hali hii. Kwa hiyo bila matatizo yoyote, chagua mtindo wa maisha wenye afya ili kulinda viungo vyako. Kama umeipenda video hii, like na subscribe. Ikiwa una shaka yoyote kama hii au ikiwa umepata kitu kama hicho, shiriki uzoefu wako katika maoni. Endelea kuwa na habari katika maisha yako na viungo vyako viko mikononi mwako. Asante.